Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa Chomoza, karibu kwenye Sunday Updates kutoka ukanda huu wa kaskazini unapaita Arusha, the City of Praise. Mimi naitwa Geoff Mulenga, asante sana kutenga muda wako na kututazama kupitia Chomoza ya Clouds TV. Jumapili Arusha kuna event kubwa mbili ambazo zinafanyika. Event ya kwanza ni ya mtumishi wa Mungu anaitwa Kelvin Weber, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mshindi wa kwanza kabisa wa Gospel Star Search kutoka ukanda huu wa kaskazini. Kwa mara yake ya kwanza kabisa anafanya uzinduzi wa albamu yake ya audio. Kelvin ameamua kufanya uzinduzi katika viwanja ama katika ukumbi wa kanisa la BMC Bible and Mission Center hapa Arusha. So kwa maelezo zaidi mfuatana na Kelvin Weber, kuna kitu kizuri anakuambia hapa.
Albamu yangu ni audio na inaitwa, imebeba jina la Nitumie, na nimeamua kufanyia hapa BMC kwanza, ndo nyumbani. Hii ndo kanisa yangu, ndo mahali ninapoabudu. Ya ndo maana niliamua nifanyie hapa.
Okay.
Cha mwisho ninawakaribisha sana. Event hii itafanyikia ni BMC, ambapo kwa mtu wa Arusha unakuja ukipanda daladala za kutokea mjini unapoenda Ngaramtoni unashuka Arusha Miti, ukishuka Arusha Miti unavuka barabara, vuka barabara unanyosha na hiyo barabara ya vumbi, utakutana na bango hapo limeandikwa BMC. Ndio mahali hapo ambapo tutakuwa. Kwa ambao wanatokea Ngaramtoni watashuka pia hapo hapo Arusha Miti, upande huo walioshukia wanateremka na hiyo barabara ya vumbi watafika hapa BMC. Nawakaribisha sana, karibuni sana, karibuni sana, ninawapenda sana.
Event ya pili ambayo inafanyika hapa ni event kubwa sana ambapo kwa wiki zima ile Arusha kumekuwa na mkutano mkubwa wa Injili ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu kwa Bwana amekuwa akifanya. Mkutano huu umekuwa na watu wengi sana kwa sababu pia waimbaji wakubwa wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania wako hapa Arusha. Namzungumzia Upendo Nkone, namuita Mama wa Maadili, yuko Arusha toka siku ya kwanza ya mkutano mpaka leo kwenye hitimisho. Lakini ukiachana na yeye pia kuna Hafsa Kazinja na waimbaji wengine wengi ambao wapo. Lakini kitu kizuri ni kwamba Nabii Utukufu tumezungumza naye kupitia Chomoza na ana kitu kizuri cha kukwambia kuhusiana na hitimisho la mkutano huu wa siku hii ya leo.
Jumapili ndio tunaenda kumalizia, lakini yako mambo mengi sana ambayo Mungu ameyafanya katika siku zote hizi ambazo tumekuwepo ndani ya wiki hii. Na Mungu, watu wamewafunguliwa, Mungu amewafungua watu, watu wamepona hapo kwa hapo, wamepokea unabii, wameokolewa pia. Kwa hiyo kuna mambo makubwa sana ambayo yanaenda kutokea katika hii siku ambayo ni ya hitimisho katika viwanja hivi vya shule ya msingi Ngarenaro, ndani ya mkutano huu wa siku 7 za hatua mpya. Nimekuwepo kwenye maombi ya muda mrefu ya kufunga kabla ya mkutano huu, nikimwambia Mungu kwamba hebu afanye kitu mwishoni mwa mwaka, kwa sababu najua mwisho wa mwaka unamata sana, kwa sababu hata ukifuatilia matukio yanayotokea duniani mengi, kuna matukio mabaya mengi sana mwisho wa mwaka. Ajali nyingi tumekuwa tukishuhudia mwisho wa mwaka, mambo mengi mabaya tumekuwa tukishuhudia mwisho wa mwaka, kwa sababu shetani anaelekeza nguvu nyingi mwisho wa mwaka kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, kuharibu mipango ya watu. Na unajua mwisho wa mwaka ukivurugika, ina maana hata mwanzo pia mwaka unaotarajia kwenda kuanza 2019 hauwezi ukakaa vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu watu ambao wanatusikiliza wakati huu kwamba wakaribie katika mkutano huu wa kihistoria wa siku 7 za hatua mpya unaofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Ngarenaro, kwa sababu tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Lakini pia jumapili hii ya hitimisho, hii jumapili ya tarehe 2, kuna mambo makubwa yanaenda kutokea kwa sababu ndio siku ya mwisho. Na Biblia inasema siku zote kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo mbaya, heri mwisho mwema kuliko mwanzo mbaya. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa Mungu anaiachilia mwisho. Ndio maana Biblia inasema pia pale kwenye Hagai kwamba utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo watu watarajie mambo makubwa sana ndani ya jiji hili la Arusha tunapoenda kumalizia siku 7 hizi za hatua mpya. Ni maajabu, ni maajabu, ni maajabu. Tumeshuhudia na tumesikia shuhuda na tumeziona watu wakipona kabisa hapo kwa hapo. Kwa mfano, kuna mama mmoja ambaye amekuwa akitokwa na damu zaidi ya mwaka mmoja na miezi 4. Ushuhuda huu umeweza kurushwa pia katika media mbalimbali bila kukatika. Lakini pia amekuwa na maumivu makali ya tumbo kiasi ya kwamba akitembea hawezi kunyoka. Lakini kwa muda mfupi tu alipofika katika siku 7 hizi za hatua mpya, Mungu alimponya wakati wa maombi na damu ilikomea pale pale uwanjani, na ameshuhudia na watu wengi wamesikiliza shuhuda zake. Kwa hiyo niwaambie tu watu ambao wanatusikiliza wakati huu kupitia Chomoza kwamba hawapaswi kabisa kukosa wale ambao wako kanda hizi za kaskazini kukosa katika tukio la leo, siku ya Jumapili ya tarehe 2 hii ndo tunamaliza siku 7 za hatua mpya.
Mtazamaji, huu ndio mwisho wa Sunday Updates kutoka ukanda huu wa kaskazini. Mimi naitwa Geoff Mulenga, nikushukuru sana kutenga time yako na kututazama, lakini usiache kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, tunafahamika kama Chomoza Clouds TV, lakini Instagram tuko kama Chomoza News. Bye bye.